Daraja la Boko National Housing lililopo njia Magereza mkoani Dar es Salaam lipo hatarini kubomoka baada ya kingo zake kuliwa na mafuriko yaliyotokea hivi karibuni. Wakizungumza na Kurasa, watumiaji wa daraja hilo wameitaka serikali ichukue hatua za haraka kabla halijabomoka kabisa na kupelekea hasara kubwa kwa serikali.
Hapa katikati imenyesha mvua kubwa, hizi mvua za El Nino. Kwanza siku za nyuma tulikuwa na shida ya daraja, lakini tulijengea daraja, lakini maji kwenye mvua hizi zimekuwa ni kubwa na maji yamekuwa ni mengi. Kwa yale maji sasa yametengeneza kama S, haendi moja kwa moja darajani, yametengeneza kona. Hasa ile kona inaenda kula pembezoni mwa daraja, na tusipofanya ukarabati, maana yake daraja lile linaenda kumegwa au kumeguka.
Ambacho kinatakiwa kifanyike kwa utaalamu, kama mkandarasi itakiwa aboreshe, maana wamejenga daraja haraka haraka, lakini kwa pembeni hawajaweka vizuizi vyovyote kama vile unavyowekaga makwapa ambayo maji yakija yanatakiwa yapigwe kwenye ukuta ili yaingie kwenye daraja, lakini hawajafanya hivyo. Ni daraja ambalo halitokaa kwa muda mrefu.
Mamlaka waje wachimbe hapa, udongo ukatie kule. Ili ndio daraja inaweza likanusurika.
Unahisi inaweza ikachukua muda gani kuharibika kabisa?
Inategemea na mvua. Kama mvua za mwezi wa 4 unaokuja, kama itakuwa kubwa kama hii, na maana pale njia itakuwa hakuna. La hapana mwaka huu basi hata mvua za mwakani.
Tuendelee na Kurasa. Hali ya upatikanaji wa matunda hususan matikiti katika soko la mawasiliano jijini Dar es Salaam kumetajwa kusuasua kwa msimu huu, huku bidhaa hiyo ikizidi kuadimika sokoni hapo, hali inayopelekea ugumu wa biashara hiyo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wafanyabiashara wa matikiti katika soko hilo wamesema kuadimika kwa matikiti katika soko hilo kumechangiwa na mvua nyingi zilizonyesha mikoa mbalimbali, ambapo pia umechangia bei ya bidhaa hiyo kuongezeka hadi kufikia 7,000 mpaka 8,000 kwa tikiti moja.
Tuna changamoto ya upatikanaji wa matikiti kwa sababu kipindi kama hiki huwa tunategemea matikiti ya bara. Sasa hizi mvua zilionyesha Tabora, Geita, Mwanza zimetuletea kidogo uhaba wa matikiti.
Bei ya sasa hivi ziko juu za tikiti. Tikiti 8,000, 10,000, kubwa kabisa mpaka 10,000 sasa hivi sokoni, bei ya jumla hiyo. 8,000, 7,000, 6,000. Huwa yanakuwepo ya shilingi 1,000 moja, 2,000, lakini yale ni madogo kabisa, ambaye wanunuzi wengi huwa wanapenda yale kidogo yaliokuwa makubwa makubwa.
Mwaka huu kila sehemu ni mvua, mpaka ilitulazimu kwa tunafuata Kenya, lakini kwenyewe tuliyapata kwa muda mdogo tu yakakata tena, sasa hivi tunapata kwa shida. Ndio maana tuna uhaba wa matunda. Kama mlivyoona soko letu ni kubwa, lakini mali halina.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi katika kata ya Bunju, mtaa wa Dovya, wamekutana katika mkutano ulioitishwa na kiongozi wa mtaa huo Lazarus Mwakiposa kuangazia masuala mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa shule ya Boko Dovya. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema kwamba mikutano ya aina hiyo ni muhimu katika ustawi wa maendeleo ya ngazi ya mtaa.
Nimefahamu mengi tu, lakini nitaongea moja. Nimefahamu kuhusu swala la ujenzi wa zahanati na hiyo shule walioomba kwa ajili ya English medium pia. Ya, ni vizuri, itasaidia watoto wetu watasoma vizuri kwa raha, pia wananchi watapata huduma ya zahanati kwa urahisi zaidi.
Umuhimu wa mikutano kama hii, kwanza wananchi wanatatua kero na kuelewa nini kinaendelea kwenye mtaa, na inasaidia pia kupata mrejesho wa vitu vingine ambavyo serikali inakuwa imevishusha kwa wananchi.
Manispaa ilishatoa kwa wananchi, kwa hiyo ni maeneo ambayo yapo na yana uhakika. Shule imeandikwa Boko Dovya. Tuliandika Boko Dovya kabla hata ya kujadili, kwa sababu muda hatukuwa nao wa kuja kujadili, mpaka tukabidhiwe hivyo ndo tuanze kujadili. Hili jina hatulipendi, tubadilishe, tukiwa na makaratasi mkononi.